Kero za wananchi zinaisha na inahakikisha inapeleka huduma kwa wananchi kwa kadiri ya ilivyojipanga. Ni matumaini yangu kwamba serikali haijaishiwa, ila inaenda kwa utaratibu. Wataalamu mliofika Muungano Zomba, pana tatizo la mapokezi ya gawio la pili baada ya nguzo 20 za mwanzo zimefika nguzo 40 ya awamu hii, zinaleta kero Muungano Zomba. Lakini hii yote ni kwa sababu wananchi wanahitaji umeme. Yaani mpaka leo nyinyi mnajitolea, mnakuja siku nje na siku ya kazi, ni kwa sababu ya wananchi hawa, kiu yao, wana fedha, wanataka wapate umeme.
Wala inatokea kijiji kata ya Kilagano, kijiji cha Muungano Zomba, mtaa wa Kilawalawa. Pia tunashukuru sana kwa TANESCO kwa kuja kututembelea leo hapa kwenye kijiji chetu. Kwa kweli wametuelekeza vitu vingi, tumeelewa. Kuna changamoto ambazo zilikuwa nyingi kabisa ambazo tulikuwa hatuwezi kuzitatua, lakini leo kwa maelezo yao tumeelewa. Lakini pia kuna changamoto zingine wametuambia baada ya masaa 48 zitakuwa zimefanya nini, zimeisha. Kwa hicho kitu tunashukuru sana, lakini pia tunampongeza diwani wetu wa kata Kilagano, maana yeye ndo chanzo cha kutuletea hawa wote, lakini pia mbunge wa jimbo letu la Peramiho Mheshimiwa Jenista Mhagama.
Naitwa Carlos Mgaya, ni mwenyekiti wa mtaa wa Zomba A, nimetokea ndani ya kijiji cha Muungano Zomba. Kwanza niwashukuru TANESCO, niwashukuru waandishi wa habari kututembelea leo katika kijiji chetu. Kweli kijiji chetu kilikuwa na changamoto kubwa sana kupitia masuala ya umeme. Nashukuru ujio wenu, mmetupokea vizuri, mmesikia kero za wananchi, wamejieleza makubwa mno na mmechukua kero yetu kama ni moja ya tatizo. Kwa kweli mimi sina mengi sana zaidi tu niwashukuru viongozi, nimshukuru mheshimiwa diwani, nimshukuru mheshimiwa mwenyekiti kata, nimshukuru mwenyekiti wangu wa kijiji, nimshukuru mtendaji wangu wa kijiji. Pia nisiwe mchoyo wa fadhila, nimshukuru mama Mheshimiwa Rais Mama Samia Hassan Suluhu kwa jopo lake nzima kuja kuwakilisha hapa kijijini Muungano Zomba. Tunawapongeza sana na pia tunawakaribisha sana ndani ya kijiji cha Muungano Zomba. Asanteni.
Nasira Desdery Simbawala ni afisa mtendaji wa kijiji cha Muungano Zomba. Kwanza kabisa, awali ya yote, napenda kupongeza TANESCO kwa kupata taarifa na kuja haraka katika kero zangu za hapa kijiji cha Zomba. Awali ya yote, kwa kweli juzi tu nilipata mshtuko mkali baada ya kuona wananchi wangu wa kitongoji kimoja cha Zomba kikawa kina kero nyingi sana juu ya mambo ya nguzo za umeme. Nilivyowasiliana na viongozi na wananchi baadhi, kwa kweli walikuwa wametoa malalamiko mengi sana, nyumba zingine zimerukwa, lakini jitahidi sana kuwasihi, na baadaye nikaanza kuchukua mawasiliano kwa mheshimiwa diwani, hatimaye kwa uongozi wa TANESCO Bwana Ludwig. Lakini hivyo wasiliana naye pia akawa amenitumia namba ya afisa mahusiano huduma kwa wateja wa mkoa. Kwa hiyo leo napenda kuwashukuru sana kwa kuja kutatua hii hoja hapa Muungano Zomba. Naamini wazi kuanzia sasa hivi kazi zangu zitaenda vizuri, kwa sababu kwanza walikuwa wameshaanza kunigomea kwenye nguzo, mnatubagua, kwenye maendeleo, majitoleo mnatushika. Lakini najua naamini wazi kuanzia leo hii kazi nitazifanya kwa wepesi zaidi. Kwa hiyo pia natoa shukrani nyingi sana kwa Mheshimiwa mbunge Jenista Mhagama, mbunge wetu wa jimbo la Peramiho, kwa kutuletea huduma nyingi hapa kijijini. Anatufikiria mambo mengi. Kwa sasa hivi katuletea sekondari jirani hapa Lugagala, kiasi kwamba wanafunzi wangu kwa kijiji cha Muungano Zomba wanaenda Lugagala, kiasi kwamba wanaenda na kurudi tofauti na kipindi cha mwanzo. Pia natoa pongezi kubwa kwa Mama Samia, rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kwa kutoa huduma hizi, kwa kutusikiliza sisi wananchi wa vijiji huku vijijini kabisa. Tunaomba wazidi kuendelea na huduma hizo, wazidi kutupa moyo, na sisi tunawapa moyo. Tunaamini wazi kwa kweli 2025 tuko lazi kwa hapa mia zote tena ili waweze kuzidi kutuhudumia.
Leo ni siku ya sita na leo tuko tunaendelea na kampeni yetu. Leo tuko Muungano Zomba hapa, lakini tulianza na Mshangano, tukaenda shule ya Tanga, tukaenda Ya kampeni yetu, na tumeshatembelea maeneo 6, na leo tumelazimika kufanya kazi mpaka Jumamosi kwa sababu ya uhitaji wa watu, wa uhitaji wa vijiji vingi vinahitaji tuvitembelee. Kwa hiyo tulianza na Mshangano, tukamaliza pale, tukaenda Peramiho, tukaenda shule ya Tanga, tukaenda Litoa, na leo tupo Muungano Zomba. Kwa hiyo kama tumemaliza awamu ya kwanza ya kampeni yetu, tunajipanga na awamu ya pili ambayo tutaianza hivi karibuni ya kutembelea vijiji vingine, maeneo mengine. Leo hapa Muungano Zomba kwa kweli tumechukua kero nyingi, watu walikuwa ni wengi, lakini watu wengi wameridhika na kile tulichokieleza, na vile vile walitoa maoni yao ya nini kifanyike ili tuweze kuboresha huduma zetu, na tumezichukua kama changamoto. Lakini tunaendelea na kuwafanyia maombi wale wateja wapya ambao hapa kuna mradi wa REA una kilomita 2 zimeongezeka hapa, kwa hiyo na nguzo zilishasimamishwa. Kwa hiyo tunawafanyia maombi hapa wote wasitoke hapa kwenda mpaka Songea kwa ajili ya kufanya maombi ya umeme. Kwa hiyo tumewaokolea gharama zao za nauli, tumewafuata huku walipo ili tuje kumaliza matatizo yao. Kwa hiyo tuko hapa na tutaendelea kuwepo hapa mpaka saa 11 ili tuweze kumaliza kero za hapa na kuwafanyia maombi wale wateja wanaohitaji kufanyiwa maombi. Ni mkubwa, watu wamekuja ni wengi sana wenye kero mbalimbali, na tutahakikisha leo kabisa zinakwisha, na zile ambazo hazitakwisha leo basi tutazipokea, tutaenda kuzifanyia kazi. Lakini kuzifanyia kazi kwenyewe, lengo la kampeni yetu hii ni ndani ya masaa 24 iwe imeshapata ufumbuzi.